Uchunguzi ambao unatekelezwa na polisi umeweza kufikia. Kwa hivyo usikose kutazama taarifa zetu mwendo wa saa 1. Mtazamaji, wiki iliyopita kulikuwa na kesi ambayo ilikuwa imewasilishwa mahakamani. Kesi hii ilikuwa inahusiana na uhuru wa kuabudu. Baba na wanawe walikuwa kotini. Kisa na maana, baba haridhiki na mahala ambapo wanawe huenda kuabudu. Anasema ni kama kanisa hilo limewashika mateka. Na kisa hiki ndicho kinatupambia sehemu yetu ya Elewa Sheria wiki hii, ambapo sheria inazungumza kwa kina sana kuhusu uhuru wa kuabudu, kwa sababu mahakama katika uamuzi wake ilisema hawa ni watu wazima, wana haki ya kujiamulia mahala ambapo wanakwenda kuabudu. Kipengee 32 cha katiba kinampa kila mmoja uhuru wa kujiamulia bila kushurutishwa, kujihusisha na dini, kuwa na mawazo huru, imani na maoni. Vilevile kila mmoja ana haki, aidha yeye binafsi au pamoja na wengine katika jamii, hadharani au mahala pa faragha, kudhihirisha dini au imani yake kwa kuabudu, mafunzo au kuyatekeleza mafunzo hayo pamoja na kuadhimisha siku ya kuabudu. Kipengee cha tatu nacho kinasema hakuna yeyote anayestahili kuzuiliwa kuingia katika taasisi yoyote, ajira au uhuru wa kufurahia haki yoyote kwa misingi ya dini au imani yake. Vilevile hakuna atakayeshurutishwa kuonyesha vitendo au kujihusisha na vitendo vinavyokwenda kinyume na dini au imani yake. Na ndiposa leo tunaangazia swala hili kuhusu uhuru wa kuabudu. Na tunakuuliza wewe binafsi, ni desturi zipi za kidini ambazo huwa wewe haukubaliani nazo? Wewe binafsi ni desturi gani za kidini ambazo huwa haukubaliani nazo? Kushiriki ni rahisi, tuelekeze kauli zako kupitia nambari 22155 bila malipo yoyote, 22155 kwenye mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu, @KTNNewsKE, ukitumia hashtag jukwaa la KTN. Kama kawaida, mwalimu yetu yuko darasani. Mwalimu, nimekukosa sana, imekuwa ni muda mrefu sana, majuma kama 4 hivi sijakuona. Hali vipi?
Hali safi, wewe umerudi, twafurahia.
Naam.
Tutapiga tarumbeta na mwembe kusherehekea kurudi kwa Zubeda.
Nafurahi sana na kwa sababu muda umesonga sana, labda tuzamie swala letu la juma hili ambapo tunazungumza kuhusu uhuru wa kuabudu. Hasa katiba, sheria inasemaje kuhusu maeneo ya ibada na uhuru wa kuabudu?
Jambo la kwanza ni kwamba uhuru wa kuabudu haupewi na serikali. Ule uhuru wa kuabudu unaangaliwa na kukubalika na serikali, hivi kwamba serikali jambo inalosema ni kwamba itaweza kuweka mikakati ya kumwezesha kila Mkenya, kila mtu aliye katika taifa hili kuwa na uhuru wa kuabudu anavyotaka, dini anayoitaka, zile rituals ama zile sarakasi za ile dini, zile mbwembwe za ile dini, yale madhabahu ya ile dini, bila kuingiliwa na serikali kwa njia zozote. Kwa hivyo ule uhuru ni uhuru, wengi wanasema kwamba ni uhuru uliotokana na Mungu, na uhuru ule serikali kazi yake ni kuwezesha uweze kufanyika. Pili, dini imeelezwa kwamba ile ni dini ambayo ni imani, itikadi ama hata mila za watu, kulingana na vile ule mtu ana uhusiano wake na Mungu wake na uhusiano wake na wale wahujaji ama ambao washiriki katika ile dini wanayoshirikiana. Ndiposa kwamba kuna uhuru wa kutengeneza dini, kuna uhuru wa kushiriki katika dini, kuna uhuru wa kushiriki katika madhabahu ya dini, hivi kwamba dini ni kiungo kamili katika imani na itikadi za taifa la Kenya kikatiba na kisheria. Wanipata Zubeda? Wanipata?